Hapa tuko na baba mzazi wa vijana hawa, atatueleza majina yake, lakini pia atatuambiaje msiba huu umemkuta kwa namna gani, lakini pia vijana wake anaweza kuwaelezea walikuwa ni vijana wa namna gani. Baba, kwanza pole sana.
Nashukuru sana, asante.
Pole sana. Taarifa hizi ulizipokea muda gani na kwa namna gani?
Kwa majina mimi naitwa Deusdedit Gabriel Kembo. Taarifa hizi nimezipokea muda wa saa 2 za usiku. Nikitaarifiwa kwamba kuna tatizo limetokea, vijana wako wamepata ajali na wamefariki. Na wamefariki kwa kifo cha kuzama majini. Kwa hiyo tukio hilo nimelipokea kwa namna ngumu, kwa sababu mimi ni mwanadamu na niliko juu ya uwezo wa wanadamu, lakini ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu ambayo inatimia kulingana na yeye mwenyewe alivyopanga. Mwanadamu hana uwezo wa kumpangia Mungu jambo. Na yeye ndiye anajua ni wakati gani, kwa namna gani kitu kitokee.
Sawa. Pole sana. Unaweza ukatueleza pengine vijana wako walikuwa ni waogeleaji, tunafahamu kuhusiana na namna ambavyo.
Na vijana si wageni kuishi sehemu kama hii, kwa sababu sehemu tunayoishi vile vile ni kando kando ya ziwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua kuogelea kwa sababu wamefanya mazoezi hayo toka utoto wao. Kwa hiyo ni ajali imetokea.
Ndio. Naam, unaweza ukatueleza ni vijana wako watoto wa kwanza hawa ama ikoje kwa familia?
Hawa ni wa pili kuzaliwa. Wamezaliwa mwaka 1999. Wamezaliwa kama hivyo ni mapacha. Walikuwa ni vijana wa pekee. Ni vijana wa pekee sana, na kadri walivyokuwa wanazidi kukua ndivyo nilivyokuwa naona upekee wao unazidi kuongezeka. Kwa hiyo walikuwa ni vijana wanaojitambua, vijana ambao wanaweza kuishi na mtu yoyote. Na walikuwa na uwezo mkubwa wa kuelewa na kushaurika. Ndio.
Naam, kwa upande wa familia sasa, mmepokeaje taarifa hizi ikizingatiwa unazungumza na vijana wako ni wa kipekee?
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana, lakini inabidi tukubaliane na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ni ngumu sana.
Sawa,
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa jasiri na ili maisha vile vile yaweze kuendelea. Ndio.
Naam, wewe ni baba mzazi, lakini wapo ndugu wengine.
Ndio. Ndio.
Taarifa zilikufikia wewe moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hao wengine imekuwa rahisi kupokea taarifa hizi?
Hapana, hapana. Ngumu sana. Ngumu sana, sio rahisi. Sio rahisi kupokea.
Yamkini yupo mtazamaji anatamani kujua sasa ni maeneo gani, maana huku tupo Mihama, lakini je, vijana hawa wenyeji wao na
Ndio. Kwa watu walioko huku ambao pia wangeweza kushiriki huu msiba, wanawiwa kwamba wanahitaji kuja. Sisi tunaishi sehemu moja inaitwa Bweri, kata ya Bweri, mtaa wa Morembe, Musoma mjini. Ukifika tu pale kituo kikubwa cha mabasi ya mikoani, basi unasogea kidogo tu, kuna sehemu inaitwa Bweri Center, ni jirani tu. Ni jirani tu kufika pale. Ndio.
Sawa, wapo wanachuo wengi hapa ambao walikuwa wakisoma na watoto wako hawa.
Ndio. Ndio.
Na wenyewe msiba huu umewagusa. Wewe ni mzazi, ni kipi ambacho unawaambia hawa marafiki wa watoto wako hawa?
Ndio. Hawa nafikiri wanaguswa, inawezekana hata zaidi kuliko wazazi. Na nafikiri hawa wamegusa maisha yao na wale wamegusa maisha yao. Wana mengi ya kuongea kuliko sisi wazazi. Wameumia sana. Wameumia sana hawa.
Neno lako la faraja kwao mzazi.
Wao ninawafariji. Naambia kwamba Mungu yupo na kazi ya Mungu lazima itimilike. Ndio.
Nakupa pole sana mzee wangu.
Asante sana.
Pole sana.
Nashukuru.